Lakini wakati wanafikiria kukijenga kikosi hicho, habari za chini kabisa zinamhusisha kiungo Mzamiru Yassin ambaye kwa sasa yuko katika timu ya taifa
Yes, ndio.
kwamba huenda akawa yuko mbioni kuondoka na katika kikosi cha miamba hiyo ya soka hapa nchini Tanzania. Mzamiru
Aende wapi? Kuna vitu viwili.
anatafuta malisho mapya.
Unajua unapomzungumzia mchezaji kama Mzamiru lazima umzungumzie kwa heshima. Anataka kuondoka, Simba imeridhia au Simba inataka kumuondoa? Maanake unajua katika nchi hii wachezaji wetu wengi hawaendi nje.
Sasa tutaenda
Kwa hiyo kama anataka kuondoka kwenda nje, hiyo ni habari kubwa. Kama anataka kuondoka hapa sasa hivi, maanake labda aende Yanga au Azam kwa mfano, kwa vile na Simba wameridhia au Simba wanataka kuachana naye baada ya mkataba kumalizika.
Ndio. Kama ofa imekuja kubwa.
Maana hilo neno lako la anataka kuondoka, mimi nadhani preference yake ya kwanza kama ukimuuliza sitakuwa ni Simba bwana. Sasa kama anataka kuondoka maanake Simba imeridhia.
Nadhani labda pengine labda kakosea tu kuliweka. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye yuko katika position ya Simba na Yanga sasa hivi.
Ndio hapo.
Kuna wachezaji wanataka kuondoka, Lukaku anataka kuondoka Chelsea.
Achana Lukaku bana wewe.
No. Sasa unataka kuondoka unaenda big team.
Sasa ni chaguo lake, pengine amepata ofa nzuri zaidi.
Yaani no, unajua
Ehe, hapo sawa sasa. Hapo sawa kwenye swala la ofa.
Kapata ofa nzuri, malisho mazuri sana.
tuzungumze kitu kimoja. Tuzungumze kitu kimoja Mkule.
Tunataka tuangalie umuhimu wa kiungo huyu punda ndani ya kikosi cha Simba, na Simba wako tayari kuondoka, kumruhusu aondoke ama vipi?
Wamegawanyika hisia hata Simba kuhusu uwezo wa Mzamiru. Unajua Mzamiru ana kitu ambacho hao wenye vipaji hawana. Unajua football, I like kuniambia Jan Poulsen. Hauwezi ukashinda mechi ya mpira ukiwa na Messi 11 uwanjani. Mpira unahitaji balance. Huyu ana quality hizi, huyu ana quality zile, huyu ana, alafu ndio mnatengeneza kitu kimoja. Sasa mimi naelewa hizo hisia kwamba labda Mzamiru akiwa na mpira sana sio labda fundi nini, lakini covering ya spaces zile watu wengi hawawezi, hao ambao tunasema wana talent. Kwa hiyo unamchanganya na hao wenu ambao mnadhania wana, na ndio maana unajua sisi tunaamini wazungu wanaweza.
Yeah, ndio.
Hao wazungu wangapi wanampanga Mzamiru au wanamuita national team? Si hata Kim mzungu, Pablo aliondoka mzungu, walopita wote hao.
Ndio.
Kwa sababu kuna energy na offer ambayo wengine sasa ukimpata ni advantage ukipata complete package.
Kina Austin.
Zamani labda mtu kama Patrick Vieira kukava anaweza, akiwa nao anaweza, vitu vingi anaweza. Lakini wachezaji wa siku hizi unaiba kitu nusu kwa nusu. Kwa mfano unaiba, kwa mfano Kibu alivyo, watu wanamlaumu wengine, lakini ndio tumaini la Simba kwa sababu anaofa vitu vingi, kwa maana nguvu, kasi, nini.
Yeah.
Anaweza asiwe na finishing ya Kagere au ya Chama, lakini anachokofa yeye Chama hana. Kwa hiyo football needs balance. Hata kazini hivi tunahitaji balance. Huyu anaweza kuongea hiki, huyu anaweza kuongea hiki, huyu anaweza kufanya hiki.
Yes.
Sasa unaweza ukamtoa Mzamiru afu kuna siku mkakumbuka.
Tulikuwa na Mzamiru hapa. Mbona bana kama tutakuwa tumekosea.
Alafu mchezaji wakati mwingine anakuwa regular kwenye Simba kwenye wachezaji 18 au kuanza au national team kwenye 18 yupo, lazima kuna kitu ambacho anacho. Haiwezekani tu ghafla papo ukamuondoa.
Bana.
Mi nadhani Mkule, moja kati ya sifa kubwa sana ya Mzamiru, namfananisha sana na N'Golo Kante.
Yes.
Yaani ni mchezaji fulani yuko humble, ni mnyenyekevu kweli kweli. Yaani hautomuona na hype na nini hata akitolewa uwanjani. Afu kuna muda ambao watu kama kina Kanute wameumia kwenye timu, akina Mkude, utaona yeye anakuja kama backup, anafanya kazi yake nzuri.
Yeah.
Yes, sio technical kweli kweli kwamba ana uwezo mzuri wa kupiga pasi kufungua defense za timu pinzani, lakini anaweza kukava eneo kubwa sana la uwanja kutokana na ile mapafu yake. Unajua ana uwezo mkubwa sana wa kukimbia, atafanya interception.
Yes.
Na kutazama jinsi ambavyo Simba wanacheza 4-2-3-1, unahitaji kuwa na viungo wawili, mmoja ambaye yuko gifted kwenye kupiga pasi na nini, lakini mwingine yuko vizuri kwenye kufanya interception. Kwa hiyo anakuwa analeta hiyo balance. Kwa hiyo nadhani kuendelea kubaki Simba ni jambo zuri kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko humble, lakini pia na yeye ni muda sasa, kama atapata mkataba mpya anahitaji kupushi sasa career yake, kiwango chake kutoka hapa alipo kwenda level nyingine, kwa sababu pia hata umri wenyewe unatembea.
Naam. Kiungo mfanisi huyo Mzamiru Yassin, moja kati ya viungo ambao wanaijua kazi yake sana uwanjani. Mimi wanapenda kumuita kiungo punda, kiungo ambaye hachoki uwanjani, kiungo mwenye mapafu ya nguvu kweli kweli.
Kabisa, kabisa.
Na